Yuda yale maneno yake ya mwisho ya kwamba sitaki baba yangu hafe na wala kijana afe, niko tayari kufa mimi kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya familia yote. Biblia inasema Yusufu akapiga yowe, akasema waondoeni mbele yangu. Akaenda akalia, lakini akashindwa tena kulia kule chumbani, akarudi akaja akamkumbatia mdogo wake kipenzi, lakini wakati anamkumbatia wanashangaa huku analia, anamwambia Yuda naye akiwa amesimama, anamwambia my brother, huyo mlio uliyesema alikufa ndio mimi. Umenipata kwa maneno yako, umenipata kwa maneno yako, umenipata kwa maneno yako, umenipata. Sasa Biblia inasema Yusufu akawaambia ndugu zake, baba yangu yu hai, ninafurahi nimewapata ndugu zangu. Akawaambia, nendeni mkamwite baba, maana njaa bado ipo, kanileteeni baba yangu. Yuda akaondoka na ndugu zake, lakini Benjamin unajua walimwacha. Biblia inasema walipofika, nafikiri Yuda ndo wa kwanza kwenda kwa mzee, wakati mzee anasema Benjamin yuko wapi? Yuda akamwambia, Benjamin tumemwacha Misri, ila usife mzee, tuna habari njema, tumekutana na Yusufu huko, tumekutana na Yusufu huko, amemng'ang'ania Benjamin. Sasa mwachie, tumemwacha Benjamin huko ili na wewe uende ukaonane na Yusufu. Mzee akaanguka, ila alipoanguka kuanguka mwanguko wa kufa, akaanguka akasema, mnasemaje? Yuda akamwambia, mimi ndo ninayekuambia ya kwamba nimempata Yusufu, mimi ndo ninayekuambia Yusufu yungali hai, tena ni mtawala kule Misri. Yote anayotujaribia ni Yusufu mwenyewe. Habari ya lile vazi la kwamba amedharuliwa na mnyama imeishia hapo. Kuna watu wanajua umekufa, iko siku watatangaza utukufu wako na watasema yungali anaishi, watasema yungali anaishi. Yakobo akasema yatosha, maneno yangu yaongea yanatosha, wacha niende nikamwone mwanangu kabla sijafa. Ndo mzee Yakobo akaondoka kwenda Misri ili akamuone mwanaye Yusufu. Maandiko yanasema Yakobo alipofika Yusufu akamwambia, njaa mzee bado ni kali, nahitaji mkae hapa, msiondoke Misri. Waota ndoto hawalipi kisasi kwa ndugu zao. Hata kama ndugu zako walisimama kwa kinyume na wewe, usije ukawaua na kuwaangamiza. Usilipe kisasi, maana wewe ndio mwenye hazina ya chakula kwa ajili yao. Simama kuwalinda ndugu zako kwa jina la Yesu. Habari ya Yusufu na utukufu wa Yusufu uliishia hapo, lakini utukufu ulikuwa bado unatakiwa uendelee. Ndipo pale walipokaa Misri, mzee amezeeka, anataka kufa, anawaita ndugu zake, anawaambia njooni niwaambie yatakayowapata siku za usoni. Sasa katika unabii anaotoa, alipomwangalia Yuda akasema, mwanangu Yuda, maana amepewa habari yote ya Yuda aliyofanya pale Misri. Asema, Yuda, ndugu zako watakusifu. Yuda, ndugu zako watakusifu, na mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Na wakati anaongea maneno kule mbele, anasema kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Shujaa yoyote huwa hapimwi kwenye ubwabwa. Shujaa yoyote anapimwa kwenye vita. Watu wakiendelea kuona vumbi kule, mwisho wa siku wanamuona amekuja, hata kama amechubuka anakuja. Watu ndo wanapiga makofi, shujaa ameshinda, shujaa ameshinda, shujaa ameshinda. Nataka nimalizie ujumbe wangu leo kukuambia, wenye nguvu hawazimii.
Bwana atakapokuvalisha taji yako na kukwambia wewe ni shujaa, umepigana umeshinda, umepigana umeshinda. Yakobo anamwambia mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako. Kwa nini anasema hivyo? Maana yake anaongea ya kwamba umevikwa uweza wa kumiliki maadui zako, umevikwa uweza wa kuwashinda maadui zako. Na Yesu akasema kabla hajaondoka duniani, akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, mtavikwa uweza unaoshuka kutoka juu, na huo uweza mkivikwa, hakuna adui atatikisika kwenu. Mtu yoyote anayeshika shingo ya adui yake, maana yake amemiliki, amemweza, amemdhibiti. Hautakufa mpaka adui zako watakaposema umetuweza. Naomba usimame nikaombe. Ningeupata ule wimbo wangu kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Wakati naenda kuomba, simama kwa miguu yako. Nataka uwe sehemu ya watu wenye nguvu, watu wenye maamuzi, watu wanaosimamia kile wanachokisema. Shingo za adui zako zitadhibitiwa na mikono yako. Haleluya, haleluya. Nataka nikaombe kwa ajili ya kila muota ndoto, kila mtu aliyeweka ahadi kwa Bwana yoyote. Hata sasa kama unapita kwenye mambo magumu, lakini uliweka ahadi kwa Mungu ya kwamba Mungu nitakutumikia, usizimie, usiache wito wako. Yuda hakuacha mpaka dakika ya mwisho. Mwisho wa siku anatabiliwa kwenye viuno vyake, atazaliwa mtunga sheria ambaye mataifa yatamsujudia. Jina la Yesu Kristo. Ninamwombea ndugu huyo aliyenisikiliza. Ninaomba ile roho njema ya kusimamia kila anachokiamini iendelee na ishuke, imshukie. Kama amekata tamaa sasa inuke tena. Wakati wengine hawana majibu, yeye asimame aseme ninayo majibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, roho yoyote ya kumvunja moyo na kumfanya asisimame, ninaamuru imwachie mtu huyu. Kuanzia sasa ninaomba roho ya ushujaa ndani yake, uweza wa kumfanya kusimama katika imani, uweza wa kumfanya kuwashinda maadui zake, uweza wa kuwashika maadui zake shingo zao na kuwadhibiti. Uwe pamoja naye mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninatamka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, roho yoyote inayokutesa na kukufanya mnyonge, ninaamuru ikuachie, nami nakuombea upako maalum kwa ajili ya kushika shingo za adui zako na kuwadhibiti kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa miujiza akubariki na kukuinua, akufanye kuwa shujaa kuanzia sasa, na kuanzia sasa adui zako wote wadhibitiwe katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha kwenye kanisa la Kijito cha Muombaji. Tuko Salasala kwa Mkumba. Ukipanda tu kama ni bodaboda, ukifika Salasala kwa Mkumba, uliza tu kanisani kwa Pastor Nkita, watakuelekeza. Tuko hapa kwa ajili ya kuandaa mashujaa wanaosimamia imani, na tunapata ushindi siku hadi siku, na hata wewe hautashindwa na adui zako katika jina la Yesu Kristo. Tuko tayari kukupokea na kukufundisha mbinu za ushujaa na kushinda. Ubarikiwe, karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Kanisa lipige makofi kwa Bwana.